Mwanangu, maisha haya sikuwahi kuyatengeneza mimi baba yako wala mama yako. Hivyo huna mtu sahihi wa kumtupia lawama, kwa sababu hata bibi yako na babu yako tulikuwa ni wa kuwalaumu tu kwamba dunia haiwatendei haki. Najua kusinzia kwako kutokufanya uone maisha kuwa rahisi, kwa kuwa katika giza kuna mengi yanatendeka mwanangu. Mwanangu, ukisinzia utasahau kabisa kuwa baba yako sikutimiza wajibu wangu hata kidogo. Lakini licha ya hilo, lazima utanipongeza kwa kuwa sikusubutu katu kuachana mama yako, labda tu kwa huu ubaya. Najua kuwa ndege wagombanao ndio wapatanao, eh? Sinzia sasa mwanangu, ukiwa mkubwa utajua nini namaanisha. Mwanangu, ukikuwa mkubwa katu usisahau kuukumbuka wema wa mama yako. Alikuwa na penzi bora sana kwa upande wako, japo alikuonyeshwa kwa mwezi mmoja tu. Hii ilitokana na athari alizoambiwa na daktari. Ndiyo, ni athari, kwani kweli zilimuathiri. Alipotea mama yako. Nakumbuka tu niliambiwa na daktari kuwa mke wako amepatwa na ugonjwa wa kisasa. Katu mwanangu, katu, katu. Mwanangu, sikuwahi kujua jina kabisa la ugonjwa huo. Niliufahamu tu kama ni gonjwa la kisasa. Lakini nakuasa mwanangu, usije kujaribu mambo ambayo aliyafanya mama yako. Simtukani, ila ni fundisho kwako. Ndio maisha yalikuwa magumu, lakini si kwa jitihada alizoamua kuchukua mama yako. Hazikuwa njema kabisa kwa upande wako. Kweli mwanangu, mama yako alifanya jitihada na kubadilisha nyumba. Ndani mwetu kukaanza kubadilika kabisa, kwani alileta kibatari kilichotusaidia kuleta mwanga. Akafanikiwa kuziba giza lililoambaa kila kona ya kijibanda chetu. Akachonga kiti cha kukalia ili mumewe nikiwa na haja ya kuendeleza mawazo yangu madhaifu, basi nipate sehemu ya kuegema makalio yangu. Akaleta na saa kubwa ambayo ilikuwa ikining'inia ukutani saa zote. Hata kipindi tumetoka ikaendelea kusukuma majira kutoka kulia na kuyapeleka kushoto. Cha ajabu, sikujua kabisa jinsi ya kusoma saa hiyo, ila ilinifariji kwa kelele zake usiku kucha, maana kila mshale ulipopiga hatua uliendelea kulia. Nikawa nafarijika haswa licha ya mimi kutojua kusoma, ila muhusika mama yako aliyeleta saa hiyo alishapata elimu ya usomaji wa mishale. Alikuwa ananihadisia kila mshale mdogo unapofika hatamu. Mume wangu, umeona lisaa la pili limetimia, alikuwa akisema mama yako. Kuweza kwake kusoma ile saa, nikaanza kupata mashaka kwa kuwa kipindi hicho hakukuwa na tamaduni ya mwanamke kupata elimu au kuelimika kupita mwanaume. Nikaanza kujiuliza, vipi mtu niliyemzidi umri wa kutosha anipite kusoma? Swali hilo likaanza kuleta shaka kwa mama yako. Nikahisi ananidanganya kwa kunisaliti mama yako. Mwanangu, mtaka cha uvunguni basi sharti ainame. Ni rahisi tu. Nikaanza kufuatilia nyendo za mama yako, kwa nini muda wa kurudi kwake umezidi saa ya kulala mimi. Nikaanza kula sahani moja na yeye. Sikujali udogo wa chakula wala uharaka wa mpinzani wangu. Hakika mimi na mama yako tulianza kula sahani moja. Mwanangu, siku ya kwanza nikamuuliza mama yako kwa nini nachelewa kurudi nyumbani. Akasema kuna kazi amepata anafanya. Nikamwacha. Siku ya tatu nikamuuliza, mke wangu, kazi gani unayofanya? Akanijibu, nimepata kazi kwa shoga yangu. Najua hakunipa jibu la swali langu, ila alielezea swali. Nikalizika na maelezo yake. Siku ya sita nikaanza kujiongeza kiume. Haiwezekani mwanamke anishinde akili, hilo nilijisemea moyoni. Nikajiuliza tena, yaani mimi mwanaume sina kazi halali ya kunipatia kipato, iweje kwa mke wangu?
Nikajiongeza kwa kuanza kufuatilia kazi ya mke wangu ambayo alikuwa anaifanya kwa masaa mawili tu, yaani saa 1 jioni hadi saa 3 za usiku. Siku hii ya 9 nikawa nyuma yake bila yeye kujua. Tukaongozana hadi kituo chake cha kazi. Inaonekana kituo kilikuwa sio mbali sana na nyumba yetu, kwani muda mchache tu tulikaribia. Kwa nilichokiona nikabaki mdomo wazi kwa mshangao. Amenidanganya, nilijisemea, kwani mbele yangu kulikuwa na kilabu cha pombe za kienyeji. Ghadhabu zikanipanda siku hiyo kama nyumbu anayetaka kuvuka mto. Nikageuza njia kwa hasira hadi nyumbani na wala sikuingia ndani, niliishia nje ya mlango. Nilipofika tu nyumbani nikawa namsubiri huyo changu doa, mhudumu wa kilabu cha pombe. Kweli siku hiyo inaonekana katika kituo chao cha kazi hakukuwa na wateja wengi. Akawahi kurudi nyumbani kama kawaida ya mgonjwa wa hasira. Nikaanza kumvamia mke wangu. Nilimvamia mke wangu niliyefungishwa naye ndoa ya mkeka na baba mkwe. Kipigo kikafuata bila maelezo. Lo, ashukuriwe Mungu kwa majirani kuja kumsaidia mama yako, kwa maana angekufa kabla hata ya wewe hujazaliwa. Mama yako alikuwa hoi sana kwa kipigo kile. Majirani wakafanya wema na kumpeleka kituo cha afya kilichopo karibu. Wababe wa kijiji wakanibeba na kunipeleka kwa mwenyekiti ili nikafungiwe huko nishike adabu. Siku hiyo ya 9 ikaisha, ikaja siku ya 10 sasa. Nikafunguliwa nilikowekwa na kupewa onyo kali dhidi ya unyanyasaji wa wanawake. Wakanipeleka mpaka aliko mama yako. Jinsi alivyokuwa ni aibu kumtazama, kwani alikuwa mweusi usoni kwa kipigo kikali kama cha mbwa koko alichokipata. Sinzia mwanangu, usisahau kuwa majuto ni mjukuu. Nilijilaumu kwa kitendo kile nilichokifanya cha kumpiga mama yako. Sasa nikapelekwa hadi kwa mtu aliyevaa vazi jeupe pe. Alikuwa ni mwanaume mfupi, lakini sikuwahi amini mara zote nilipoambiwa watu wafupi wanaongea sana kuliko kawaida. Mtu yule akaanza kunipigia kelele, tena kelele za maudhi kwa kuendelea kunisimulia tukio lililotokea usiku wa kuamkia siku hiyo. Kijana mwenzangu, naona unataka kuondoa sifa ya kuitwa baba eti. Kwa nini unataka kutengeneza mwanzo mbaya wa maisha ya mwanao? Mtu yule aliniambia na sikuelewa kabisa alikuwa anamaanisha nini. Akaendelea, usisubutu kufanya tena tukio hilo mbele ya mtoto wako. Mke wako ana mimba ya miezi 6. Hapo nikashtuka. Nikajaribu kumtazama machoni mtu yule mfupi mwenye sifa zinazohitajika kuitwa daktari. Nilimwangalia ili aone nilivyo na furaha usoni huku chozi likinidondoka. Daktari yule mfupi asiye na mpango na mimi hakuwa na mengi kabisa. Aliniruhusu niondoke, lakini akanikabidhi mke wangu mkononi mwa mwenyekiti wa mtaa na kumwambia huyo mwenyekiti kwamba akaishi na mke wangu mpaka pale siku atakapojifungua ndipo niende kumchukua. Mwanangu, ninapokuambia sinzia na usinzie kweli kweli. Usiwe kama mimi baba yako. Baba yako mimi ni mtu mbaya sana. Basi mama yako alikaa na mwenyekiti kwa mwezi mmoja tu, kisha mimi nikajipeleka kwa kumwomba mke wangu niishi naye, kwani nimeshajifunza kabisa kutokana na kitendo kile cha kumpiga. Siku hiyo akaniambia ule ukweli kuwa yeye alishinikizwa tu na rafiki yake kufanya kazi ile ya kuhudumu baa kutokana na ugumu wa maisha na madeni mengi tulionayo. Lakini nahisi kama alinidanganya hivi kwamba hakuwahi kunisaliti. Mama yako alinidanganya kuwa hakuwahi kunisaliti toka ameanza kufanya kazi ile ya baa. Mume wangu, nina hakika sijawahi kukusaliti. Niamini.
Hayo ndiyo yalikuwa maneno yake kila nilipokuwa namwangalia kwa jicho la husda. Basi akakaa kwangu kwa amani zote hadi siku ya kujifungua, ambapo daktari alitupa vyeti viwili vya kuthibitisha kuzaliwa kwako na cheti kingine kilikuwa ni cha huo ugonjwa wa kisasa, ugonjwa ambao nahisi ndio ulimtafuna mama yako. Hakuna aliyenisaidia kusoma vyeti vile. Hakika gonjwa la kisasa lilimtesa mke wangu. Amani yake ya mwili ilitoweka ghafla, akaanza kukonda na kusahau jukumu la kukulea. Mwanangu, haikupita hata miezi miwili nikamzika mama yako. Nikamzika mama yako mwanangu, na sikujua alifariki kwa kile kipigo ambacho nilimshushia kama mwenda wazimu, au alifariki kwa sababu ya ugonjwa wa kisasa aliopata huko katika vilabu vya pombe. Inaniuma sana mwanangu, ndio maana nakwambia sinzia, ili usije kufanya kama niliyoyafanya mimi na mama yako. Nakuomba mwanangu, sinzia ili ukue mkubwa. Mimi baba yako utanikuta ukubwani, kwa maana usingizi wako ni mkubwa kuliko siku zangu kubaki duniani. Sina njia nyingine ya kufanya zaidi ya hii kuwahi kufika alipo mama yako. Hakika nitamwomba msamaha nikimkuta huko hela. Mwanangu, mimi nakuacha na kufa. Siwezi kuishi na aibu hii ya mateso moyoni mwangu, kwani mpaka sasa sielewi kwamba ni ugonjwa wa kisasa uliyemuua mama yako au kile kipigo ambacho nilimshushia mara ya mwisho. Mwanangu, mwisho na kuasa kuwa ukishasoma kipande hiki cha karatasi, basi kichane na kichome moto, kwani aliandika ujumbe huu ni daktari, lakini nilimruhusu aandike haya ili akupe fundisho. Mwanangu, baba yako sipo tena duniani. Kwaheri mwanangu. Naam, na huu ndo mwisho wa simulizi hii nzuri ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Sinzia Mwanangu. Ujumbe: ugumu wa maisha usiwe chanzo cha utengano wa familia. Usijione dhaifu katika kutafuta zuri kupitia njia iliyo baya. Rizika na kile ambacho Mungu anakujalia na kufanya jitihada ili akuongeze kupitia mapenzi yake yeye mwenyewe. Uwezi kulazimisha maisha kwa sehemu ya hasi uweke chanya na chanya uweke hasi. Mtunzi na msimulizi wa simulizi hii fupi anaitwa Xavier Emmanuel Luoga. Anapatikana kwa simu nambari 0672 49 39 94. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili kupata miendelezo simulizi nyingine nyingi zinazokujia.